Pendwa familia ya Mungu, tunaadhimisha sherehe ya Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Kristo aliyoitoa kwa ajili ya kutukomboa sisi. Katika Agano la Kale tumeona katika kitabu cha Kutoka jinsi gani Mungu alivyofanya agano la kale na watu wake. Alitoa amri kwa wana wa Israeli, na wana wa Israeli, Musa alipowasomea maneno ya Mungu, wote walikiri na kusema, yote aliyoyasema Bwana tutayafanya. Wakashika agano, wakaahidi kushika agano. Lakini ukisoma neno la Mungu utakuta jinsi gani hawa watu hawakudumu katika kushika maneno ya Mungu. Walipopata changamoto huko jangwani, waliweza kunung'unika na kunung'unika. Lakini Pasaka ya Agano la Kale ilitokana na fumbo la kukombolewa wana wa Israeli kutoka utumwa wa Misri. Licha ya ishara nyingi alizozifanya Musa mbele ya Farao, Farao hakuweza kuwapa ruhusa mpaka kifo cha wazaliwa wa kwanza. Ndipo wana wa Israeli walipoamua kuchinja mwana kondoo kadiri ya hesabu ya familia, na wakaamriwa kupaka damu ya kondoo katika miimo ya milango yao, ili malaika wa kuadhibu anapoona damu ya mwana kondoo katika milango ya wana wa Israeli hawakuweza kupata majanga. Ndiyo maana tunaambia kama damu ya kondoo iliweza kusalimisha wana wa Israeli, si zaidi sana damu ya Kristo. Hiyo damu ya Agano la Kale ilikuwa ni kielelezo tu na ni mfano wa damu ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye inatukomboa kwa milele yote. Na ndiyo maana basi Kristo mwenyewe ndiye aliyekuja kujitoa sadaka mara moja tu ikatosha. Kumbe wana wa Israeli na makuhani wao waliweza kuingia katika patakatifu mara kwa mara kila siku kutolea sadaka kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya dhambi. Lakini Kristo amejitoa sadaka mara moja tu ikatosha. Na ndilo agano jipya ambalo sisi sote tunalipokea, na hasa tunapobatizwa tunakubali, tunapoambiwa, je, unasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Kila mmoja anayebatizwa lazima anakiri, na watoto, wazazi na wasimamizi wanakiri kwa niaba yake. Tunapoambiwa unamkataa shetani, tunakubali na kukiri, tunamkataa na mambo yake yote. Lakini je, kweli tunadumu katika kushika agano hilo? Au tunafana wana wa Israeli, tunapokutana na changamoto tunakaidi na kuvunja maagano yetu? Wapendwa, Yesu Kristo alituma mitume wake kuandaa karamu. Ndipo walipoenda kutafuta, walikuta Mungu ametayarisha mtu aliyefuatana nao, wakaenda kuwaonyesha ghorofa iliyokuwa tayari, chumba kimeandaliwa, wakaandaa karamu. Na ndio katika Pasaka, katika kuagana na mitume wake karamu ya mwisho, basi Yesu alitwaa huo mkate, akabariki, akamega, akawapa, na divai akawapa. Hiyo ndiyo damu ya agano jipya itakayomwagika kwa ajili ya wengi na uzima. Pendwa, ni Ekaristi Takatifu, Yesu amejitoa kabisa kwa ajili yetu. Ni katika Ekaristi Takatifu tunamwona huyo Kristo ambaye alijitolea na kutukomboa.
Pendwa, katika maisha tunakutana na changamoto nyingi za maisha. Ilitokea basi mtu mmoja aitwaye Leonardi Seti aliamriwa kufanya mchoro kumbukumbu ya Ekaristi Takatifu. Akachora kweli, na alichukua muda mrefu sana, miaka 3 kutengeneza hiyo karamu ya harusi ya mwana kondoo, Pasaka. Kilichompa shida sana ni kikombe. Alitumia muda mrefu sana kuchora kikombe cha maana pekee sana. Kisha akaita watu watoe maoni yao. Mtu mmoja alipoona mchoro wa kikombe alisema, hii inapita yote, ninashindwa hata kuacha kutazama. Ndipo yule Leonardi akachukua ufagio akapiga kila kikombe na kusema ingetakiwa kitu chochote kiweze kuvuta mtu kuliko Yesu mwenyewe. Basi tunaalikwa kutambua ukweli ya kwamba ni katika Ekaristi tunamkuta Kristo mwenyewe, yule yule ambaye alitembea kando ya bahari kuita wavuvi, yule yule aliyesamehe wakosefu, yule yule aliyeponya wagonjwa. Katika maisha, kwa kuonana na watu wazima kama rais lazima ufanye appointment, lakini kwa Yesu wa Ekaristi kila mmoja anaweza kumwendea Yesu wakati wowote na akajaliwa kile anachohitaji. Basi tunaalikwa wapendwa, kuweza kuwa na imani thabiti katika Yesu wa Ekaristi kwamba yupo kweli, amejitoa kwa ajili yetu. Yeye ndiye suluhisho la matatizo yote. Basi tunaalikwa kutambua tu kwamba katika maisha mengine yote yatatoweka kama ukungu unavyotoweka jua linapoanza, lakini kumtazama Yesu hakuna kikomo. Yesu wa Ekaristi, neno la uzima, ni yeye anayetuponya. Ni yeye akija kweli moyoni mwa mtu anaondoa hofu, mashaka yote hupotea. Yesu kweli ndiye Simba wa Yuda. Yeye ndiye tunayepaswa kumwita katika maisha yetu. Yeye ndiye anayetuimarisha katika unyonge na udhaifu wetu. Wapendwa, tunaalikwa kweli leo tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, na hasa tutakapoandamana kumtangaza kwa namna ya pekee, tukimwomba akibariki mazingira yetu, nyumba zetu, basi yeye ndiye anayetujalia msamaha, yeye ndiye anayelisha roho zetu, yeye ndiye ambaye kweli anatujalia mahitaji yote. Amejitoa kikamilifu, hakubakiza chochote kwa ajili yetu. Yupo kweli kwa ajili yetu, anajitoa mwili na uzima wake. Mtakatifu Toma aliweza kusema kwamba Ekaristi Takatifu ni upendo. Ekaristi Takatifu ni upendo. Na Mtakatifu Bernardi aliweza kusema upendo unaopenda. Na ndio maana hata Mtakatifu Filipo Neri aliweza kusema Ekaristi Takatifu ni upendo, na alipoletewa basi komunyo pamba kabla ya kifo chake alisema, tazameni mpendwa wangu, mnipe mpendwa wangu, yaani Ekaristi Takatifu. Pendwa, Ekaristi Takatifu daima ni Yesu mwenyewe tunamuona katika maumbo ya mkate na divai, lakini ni Kristo mzima, Mungu mtu katika maumbo hayo ya mkate na divai. Wapendwa, Ekaristi Takatifu, basi Yesu amejitoa awe chakula chetu cha kulisha roho zetu. Tuombe basi neema ya Mungu tunapoadhimisha Ekaristi hii takatifu. Tumshangilie, tumpende, tumpokee kwa imani na moyo safi, aweze basi kutuimarisha katika safari ya maisha yetu mbalimbali. Wana wa Israeli walishibishwa mana.
Tafakari njema juu ya Ekaristi Takatifu, tumpende, tumwamini Kristo, tumpokee kwa imani, adumu kutulisha, kutushibisha, kutuongoza, kutuponya na kutuimarisha katika changamoto za maisha. Herini kwa sherehe